Katika maisha yangu nilikuwa mfanyabiashara wa mpunga. Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2002, nikitokea mjini na mkokoteni wa kukokotwa na ng'ombe. Niliteleza kwenye mkokoteni, nikaanguka, nikavunjika mgongo. Kesho yake nikapelekwa hospitali wilaya ya Maswa. Kipindi kile x-ray haikuwepo Maswa, ilibidi nipelekwe Nkolandoto. Nilipiga x-ray kule, x-ray haikuonyesha picha yoyote. Ilibidi nirudi tu nyumbani. Kufika nyumbani nikapitilizwa kwa mganga wa kienyeji. Nilikaa pale nikaanza kutibiwa kwa kienyeji mpaka nikapata nafuu. Kimvuli changu kilipotea, mzee yule alitengeneza maarifa yake kikarudi. Yaani wakati nilipoumia pale naona nisikuumia kwa bahati mbaya. Unaona, ndio maana nilipiga x-ray, picha haikufanyaje, haikutoka. Ndio nikapelekwa kwa yule mganga, nikatengenezewa kimvuli changu kikarudi. Nikaanza kujisikia kwamba nimeumia wapi. Kuchunguza vizuri, kumbe mgongo nimefanyaje, nimevunjika. Ikawa hivyo, kifua ni mzima, kuanzia mgongoni kwenda miguuni nikawa nimeparalyze. Hata nikikalia mwiba, nikikanyaga mwiba sijisikii. Nani nafanyishwa mazoezi, nilikuwa nawekwa kwenye nani, kwenye tairi. Unaona? Kumbe tairi lile lilikuwa limefumuka ule waya. Unaona? Kukaa kule kumbe waya umesimama hivi, nikaenda kukalia. Sijisikii. Nikajisikia, nikahisi kwamba nikienda haja nitajisaidia. Kujaribu kunyanyuka, ule waya ukavunjika bila kujua. Kwenda kuzunguka nyuma kwamba kwenda kujisaidia, kujaribu kuvua, suruali ikawa ngumu. Kujishika hivi, kumbe waya umenichoma, umezama wapi. Nikalinyofua tu ile ni nani ile waya ile. Damu ikaanza kufanyaje? Kuvuja. Ndio ikaanza vidonda, ndio vikatokea pale. Ndio nikatibiwa mara ya kwanza, vikapona, alafu vikarudi tena. Unaona? Ndio nikapelekwa wapi? Bugando. Nilipofika pale walikata nyama, wakaenda kupima. Unaona? Wakaniambia hivi, hivi vidonda kupona mpaka tukufunge haja yako kubwa. Unaona? Kwa sababu kuna wadudu ambao wanaitwa bakteria. Unaona? Ndio wanasababisha vidonda visifanyeje? Nisipone. Baadaye ndio nikafungwa haja kubwa, nikatobolewa kwingine. Ndio nikaanza kutibiwa. Baadaye kuna nini, kuhamishwa haja kubwa kuletwa tumboni. Nilipopona vidonda ilikuwa kwamba nirudishiwe hali yangu ya kawaida. Nilipokoswa hela basi ikashindikana, mpaka leo ikabakia hapo tumboni nahangaika nayo. Bugando niliambiwa kwamba nikipata hela hiyo 714,000 nirudi nikatibiwe. Ila hela itakuwa nikichelewa itakuwa inazaa. Unaona? Mpaka sasa sijui kwamba imefikia shilingi ngapi. Mwaka jana nilienda kwa mkuu wa wilaya kuomba msaada. Nikamkuta nasi akaniambia serikali haina hela. Akaniandikia barua ya kuchangisha, nilichangisha 13,000. Nikaenda kwenye makanisa, kanisa langu na sali Sabato, nikachangishiwa kama 124,000 ambayo haikutosha kwenda kutibiwa. Mwaka huu tena nilienda kwa mkuu wa wilaya, sikumkuta, nikamkuta yule yule ambaye nilimkuta, akasema hivyo hivyo kwamba serikali haina hela. Nikarudi tu nyumbani, mpaka sasa niko nyumbani. Saizi tumbo pale kwenye operation linauma sana sana. Unaona? Yaani pale nilipohamishia, yani kama vile kama utumbo hivi umetoka nje. Unaona? Na huu utumbo una siku zingine yani unavimba kabisa, yani inakuwa kubwa kabisa yani. Hata ukiwa unafanya kazi, hata unashona viatu inabidi uache uende ukalale. Mimi nahitaji Mtanzania mwenzangu popote alipo anisaidie tu nipate hela nikatibiwe. Kwa maana nimehangaika kuanzia mwaka 2014 mpaka leo. Haja kubwa inatokea tumboni hapa. Yaani nahangaika sana. Hata saizi tumbo linaniuma sana. Nikipata hela nikitibiwa nitafurahi sana. 07 45 54 42.
22 dole gusu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.